The sixth edition of the National Youth Service Athletics Championships is underway at Yatta Complex in Machakos County. Our sports reporter Joshua Makori now joins us. Makori, mambo vipi kule Yatta na mashindano ya riadha yanaendelea vipi?
Safi kabisa Gladys, kiukweli niko katika anga na ardhi ya chuo cha kilimo ndani ya NYS na hapa ni Yatta, kaunti ya Machakos. Mashindano makala ya sita ya riadha yanatamatika rasmi hii leo, na kwa sasa ni mbio za mwisho tu ambazo wanaandaa kuzikimbia, zikiwa ni mbio za mita 400 kupokezana mara nne, na maanisha wanariadha wanne, na hapa ni upande wa wanaume, maanake upande wa kinadada amekwisha kumaliza. Dada mmoja tu anafahamika kama Vieta ametesa kwelikweli, nitakuwa namtafuta baadaye ndani ya Mikiki Mikiki, lakini nataka kwa haraka upesi niseme na kijana ambaye ametoka kushinda mbio za mita 10,000 anafahamika kama Samuel Kiprop. Ametumia muda wa dakika 29 na sekunde 33.9 kuibuka kidedea hii leo. Samuel, imekuwaje?
Kwa majina naitwa Samuel Kiprop. Nashukuru kwa race ambayo tumeikimbia. Tumeifanya, we have do our best na nashukuru kwa hiyo.
Na imekuwaje kushinda mbio za mita 10,000 leo?
Nashukuru kwa sababu I've proved that nimefanya mazoezi ya kutosha na nilikuwa najaribu kuwakilisha hapa yenye nimekuwa nikifanya behind the scene. Yeah.
Ndoto ni gani katika riadha, Samuel?
Ndoto yangu kutangu kitambo si kuwakilisha Kenya katika mbio za marathon, half marathon, long races in short.
Nani wewe unamuona unasema siku moja niwe kama yeye?
Yeah, mwenye alisema no woman's limit, Eliud Kipchoge.
The goat mwenyewe. Kwa nini yeye?
Kwa sababu ameni influence sana kwa mambo mengi. Niambia mtu unaanza chini polepole ukipanda juu. Yeah.
Kila la heri.
Thank you.
Sasa mwanariadha akiondoka hewani namleta tena kwa haraka upesi mkurugenzi mkuu, naibu mkurugenzi mkuu ndani ya NYS Nicholas Makoha ambaye pia amefika hapa leo akiwa ni mgeni wa heshima katika hafla ya kuyafunga rasmi makala ya sita. Mkubwa wangu njoo hapa tuseme mawili matatu angani live ndani ya NTV at 1. Mashindano mwanzo umeyaonaje katika hii siku ya mwisho?
Asante sana Mr. Makori. Mashindano vile unavyoyaona ni kwamba tumepiga hatua, tumejiandaa vilivyo kwa sababu ya makala ya kitaifa ambayo yanakuja tarehe 19 hadi tarehe 21, na kama shirika la vijana huduma kwa taifa pia nasi tuko na jukumu la kujitayarisha ili tuweze kushindana katika ulingo wa kitaifa inapokuja hiyo tarehe 19 hadi 21.
Naona mnalea sana talanta.
Hilo ndilo lengo letu kubwa, ni kulea talanta, na unavyoelewa shirika la vijana huduma kwa taifa tuko na vijana chipukizi na tunataka kuhakikisha ya kwamba wanatumia taaluma yao kueneza hizi talanta, na hizi talanta vile unavyoelewa zimeanza kulipa, zinalipa, na hiyo imekuwa ni maisha, na hivyo ndivyo tunataka kukuza hasa.
Kila laheri kabisa.
Nakushukuru sana Mr. Makori.
Safi kabisa, huyo ni Makoha, naibu mkurugenzi mkuu ndani ya huduma ya vijana kwa taifa. Sasa mimi nikisepa ngani nisionekane tena, waonekane wanariadha wanajiandaa hapa ili mradi waanze kutimuka, lakini mida ya saa 8 tu utakuwa mbashara Mikiki Mikiki kutoka hapa Yatta. Gladys.
Naam, shukran sana Makori. At 2 p.m. it is time for Mikiki Mikiki, and of course he'll have